Namba yetu ya kusambazia masomo. Halafu baadaye utaitafuta kwenye WhatsApp, halafu utaandika kurudi kwa Yesu. Ukiandika tu kurudi kwa Yesu, nitaelewa somo gani unataka kutumiwa, kwa sababu kila siku tunasambaza masomo tofauti tofauti kwenye wilaya ambazo tumepita. Sasa ili nisikuchanganye, lazima nione hilo somo la kurudi kwa Yesu, au ukiandika KingerekaParish TV nitakumbuka. Apewe sifa Yesu. Hiyo ni namba kwa ajili ya masomo kwa njia ya WhatsApp 0753 49 76 55, 0753 497655. Na tumeongozwa asubuhi kwenye utangulizi na somo ambalo nchi nzima tumelitafakari kuhusu wanaongojea wokovu wameuona. Wanaongojea wokovu wameuona. Na kutambulisha somo hilo nikakupitisha kwenye Waebrania. Twende 1 2 3. Wala tusiache kukusanyika kwa pamoja, kama ilivyo desturi au kawaida yetu watakatifu, huku tukihimizana sisi kwa sisi na kuonyana kwa upole kadri tuonavyo siku ile ya kuja kwake Bwana Yesu inakaribia. Tuseme wote tuonavyo. Sema tena tuonavyo. Okay. Kwa hiyo hatujui siku wala saa tunapoungojea wokovu wetu, lakini kutoka kwenye somo la asubuhi ya leo tuliangalia namna ambavyo nyota ya mfalme iliwaongoza mamajusi. Nyota ya mfalme iliwaongoza mamajusi, na wao walikuwa na maandalizi, wakaandaa zawadi, wakaandaa uvumba na manemane na dhahabu, kwa sababu waliona ishara, waliona dalili. Wayahudi wenyewe ambao Yesu amezaliwa hapo kwao, hapo Bethlehem, hawakujua. Watu wa mbali walijua, maana waliona ishara. Kwa hiyo na sisi tunapongojea wokovu tusije tukashtukizwa kama Bethlehem walivyoshtukizwa. Lazima tujue ishara ambazo Mungu ametuwekea. Lazima tujue ishara ambazo Mungu ametuwekea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda nikusomee haraka haraka kile tulichosoma asubuhi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi asubuhi tulisoma Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili 1 hadi 12, hiyo habari ya waliona nyota. Inasema hivi: Bwana Yesu Kristo alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kwa maana tuliona nyota yake. Tuseme wote, waliona. Waliona nyota ya mfalme na wakaja kumsujudia huyo mfalme, wakataka sasa habari zake, na Herode akawasaidia kupata habari za anazaliwa wapi. Kwa hiyo baadaye akawarudia akawaambia ni Bethlehem. Sasa nendeni, halafu baadaye mrudi mnipe na mimi taarifa vizuri na mimi nikamsujudie. Lakini maandiko yanasema moyoni alikuwa na hila ya kumuua Yesu, kama ambavyo Farao alitaka kumuua Musa ili kuzuia mchakato wa ukombozi wa watu wa Mungu. Ndio maana aliposikia kuna mfalme wa Israeli amezaliwa na alikuwa anasubiriwa huyo, kwamba uweza wa kifalme utakuwa juu yake ili kuleta mapinduzi, kuwatoa Wayahudi kwa Warumi. Ukisikia Herode, Pilato, au wote ni Warumi waliokuwa wanatawala Israel kama koloni. Kwa hiyo Israel ilikuwa inangoja kuzaliwa kwa Yesu kama walivyokuwa wanangoja kuzaliwa kwa Musa aliyewatoa Misri, Gideoni aliyewatoa kwa Wamidian, Daudi aliyewatoa kwa Wafilisti. Sasa waliamini huyu Masihi anayekuja Atatutoa kwa Warumi. Na ndio maana alipofufuka tu, swali la kwanza wakamuuliza, je, ndio umekuja kuwarudishia Israeli ufalme? Kwa sababu wanamuona anamaliza miaka yake, haongelei kupindua serikali na kuhamasisha wananchi kujitetea. Ndio ikabidi wamuulize. Na waliamini kama ndio yeye atakuja kufanya vita na kuhamasisha watu kupindua serikali ya Warumi na kujitetea, basi ataingia Yerusalemu akiwa amepanda farasi. Lakini cha ajabu sana kilichowashangaza, badala ya kuingia Yerusalemu amepanda farasi, aliingia Yerusalemu amepanda punda. Hiki kiliwashtua sana, kwa sababu punda ni duni, punda ni udhaifu, punda ni umaskini, punda ni upole, punda ni polepole. Lakini farasi ndio gari la vita. Hakuna punda anayekwenda vitani. Ukiona punda ameenda vitani, kaenda kubeba kuni, kaenda kubeba unga. Lakini gari la vita enzi zile ni farasi, sio punda. Amen. Ni farasi, sio punda. Wafalme walitumia farasi kama gari la vita. Kwa hiyo ili kuonyesha uweza, Biblia inasema Wayahudi walitegemea ataingia Yerusalemu amepanda farasi. Na kama angeingia amepanda farasi, alikuwa anatuma huo ujumbe kwamba sasa ni saa ya nini? Ni mapambano, ni wakati wa mapambano umefika. Ili kuwaondoa kwenye akili hiyo, akapanda punda kuwatoa kabisa kwenye hizo fikra za mapinduzi ya serikali. Akawaambia, ufalme wangu sio ufalme huu. Ndio maana Wayahudi wakaachana naye, hawakumwamini tena na hawakumtaka tena. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Okay. Lakini somo letu hapa ni nyota, ni nyota yake ndio somo letu hapa. Ilitangulia wale waliokwenda kumsujudia na ikawapa taarifa. Kwa hiyo wanaomngoja Bwana wakikosa ishara watashtukizwa. Wanaomngoja Bwana wakikosa ishara watashtukizwa. Na Mungu hataki tuwe kati ya wale wanaoshtukizwa. Asubuhi tuliangalia habari za wanawali 10 ambao waliandaliwa kwa muda mrefu ili waweze kuingia katika harusi kuolewa na mfalme. Lakini maandiko yanasema nusu ya hao hawakuingia. Mwingine alichora hivi kutupa picha na mwingine alichora hivi kutupa picha. Nusu ya hawa hawakuingia. Waliofanikiwa kuingia ni wale watano tu ambao taa zao zilikuwa na mafuta. Wale wengine unawaona kwa nyuma kule kabisa wanasikitika, wanalia kwa sababu wamekosa fursa ya kuingia harusini ili kuolewa na mfalme. Na Yesu akatumia mfano huu kuongea na sisi kanisa kwamba kama tunamngoja Bwana ni lazima tuwe katika hali ya kukesha, tusije tukashtukizwa. Mfano aliotumia wa Mathayo 25 unatuma ujumbe kwetu kwamba nusu ya wateule wataachwa Bwana atakapokuja kama mwizi kuchukua watu wake. Nusu ya wateule. Huo ndio ujumbe ulioko kwenye habari ya wanawali 10. Hapa ubaoni nimeandika wanawali 10 ambao watano kati yao walikuwa na busara, lakini watano kati yao walikuwa wapumbavu. Kati ya wanawali 10 waliochaguliwa ni watano tu waliofanikiwa kuingia harusini. Na Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 24, nisaidieni, 1, 2, 3. Wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni, mmoja anatwaliwa lakini mmoja anaachwa. Hiyo ni nini? Hiyo ni nusu. 41.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa lakini mmoja anaachwa. Hiyo ni nini tena? Hiyo ni nusu. Ni ujumbe ule ule wa Mathayo 25. Yesu kauongea kwenye Mathayo 24 kuhusu kunyakuliwa na wengine kuachwa, Mathayo 24 40 mpaka 44. Halafu kwenye Mathayo 25 anaongelea wanawali, na yenyewe anatupa takwimu ile ile. Tuseme wote nusu. Wanaume wawili watakuwa wanabadilisha tairi ya gari, mmoja ananyakuliwa, mmoja anaachwa. Wadada wawili watakuwa wanasukana rasta, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo ndio hali halisi. Huo ni unabii. Mimi sijautoa, mimi nimeufafanua tu. Ameutoa Kristo mwenyewe kwamba hali inavyoendelea watakuwepo waliojisahau wengi sana. Wana mavazi ya wokovu, wana nia ya kuingia, lakini hawana nuru, hawana taa, hawana ushuhuda. Wana mavazi ya wokovu lakini hawana ushuhuda. Biblia inasema nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Bwana kwa ajili yenu. Matendo yanaonyesha wewe umekombolewa, umebadilika, mwenendo wako ni wa kumngojea Bwana mawinguni. Maana sasa atakapokuja tena safari hii haji kama mtoto kwenye hori la ng'ombe, anakuja mawinguni. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakuja mawinguni na sio kila jicho litamwona. Atakapokuja mawinguni safari hii atakuja kama mwizi. Tuseme wote kama mwizi. Amerudia hiyo pia kwenye Mathayo 25, 24, 25. Anasema kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi anakuja, zamu ile ambayo mwizi anakuja, asingelala. Ametumia mwizi kwa mara nyingine kujitambulisha. Na kwenye Ufunuo alisema nitakuja kama mwizi, nitakuja bila taarifa, nitakuja kwa kushtukiza, kama nilivyokuja kwa wanawali wale watano, niliwashtukiza. Yule bwana harusi kwenye Mathayo 25 hakuchelewa, alijichelewesha. Alifanya makusudi, kwa sababu huwezi kuniambia mtoto wa mfalme, harusi ya kifalme, taifa limesubiri hiyo harusi, ni tukio la ikulu, wafalme wote wa majirani wapo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wapo, matajiri wote wapo, jeshi ni la kwenu, polisi ni ya kwenu, barabara ni za kwenu, unachelewaje? Mtoto wa mfalme unachelewaje? Yule hakuchelewa, yule alijichelewesha ili aone kama katika hao 10 mlioniandalia nichague mmoja, nione kama wana akili. Ngoja nije saa wasiodhani. Panapo usiku wa manane akaingia. Haleluya. Wenye akili walijua hizi taa zimewaka tangu saa 1 hizi, hebu tuziongezee mafuta. Wengine wakawa discourage kwamba imeahirishwa, tutajaza kesho asubuhi. Lakini wenye akili wakasema hakuna dhambi taa kulala na mafuta, tujaze usiku huu, hata kama kuna umande, twendeni tujaze. Walienda watano tu. Sasa huo ni ujumbe Yesu anatupa kama kanisa, kwamba atakapokuja mawinguni atatuvuta tulio tayari. Waliokuwepo asubuhi niliwaonyesha kaigizo haka ambako watu wamekatengeneza kutupa picha parapanda itakavolia. Wameigiza tu unyakuo utakavyofanyika. Maandiko yanasema atakuja mawinguni na mwaliko mkubwa wa malaika, na parapanda italia, na wale tu wanaokwenda ndio watakaoisikia. Yaani kama wewe huendi, huwezi kuisikia parapanda.
Ni maigizo tu ya kutuonyesha namna itakavyokuwa. Kipande hiki hapa ni cha wanatheolojia wanajadili hilo tukio, kwa sababu ndilo tukio linalosubiriwa sasa hivi kwenye kalenda ya kanisa. Tuseme wote kalenda ya kanisa. Nafikiri naweza nikawaprintia hii mkapata wote. Hii inaonyesha nyakati za ulimwengu, ukamilifu, dhamira, torati, kipindi cha Yesu Kristo, kipindi cha mpito, alafu neema. Mpaka sasa tuko kwenye neema, na baada ya neema neema itaisha pale tutakaponyakuliwa. Thesalonike ya kwanza sura ya 4 inasema tutanyakuliwa, tutakwenda kwenye dhifa wakati duniani kuna dhiki. Kwa hiyo ni kipindi cha miaka 7. Harusi ya Kiisraeli ni siku 7. Huo ni unabii wa harusi ya mwanakondoo, Ufunuo sura ya 20, heri wale walioalikwa kwenye harusi ya mwanakondoo. Ufunuo 19 na Ufunuo 20. Tutaenda kwenye dhifa, banquet, harusi ya ikulu, sherehe ya ikulu, miaka 7, wakati duniani mpinga Kristo ameruhusiwa kutawala dunia miaka 7. Hautaruhusiwa kuuza au kununua, kusoma au kutibiwa bila chapa ya 666. Nitakuonyesha leo kidogo. Baada ya miaka 7 tutarudi na Yesu, na hapo sasa kila jicho litamwona. Kwa hiyo unaweza ukaona mshale huu unaenda juu, mshale huu unaenda chini, kukuonyesha hapa tunanyakuliwa, hapa tunarudi. Sasa atakapokuja hapa kuchukua wateule, atakuja kama mwizi, sio kila jicho litamwona. Atakapokuja hapa na mwaliko wa sisi wateule kutawala pamoja naye miaka 1000, ndio kila jicho litamwona, na wale waliomuua watamuombolezea, yani Wayahudi. Kwa sababu mpaka leo Wayahudi hawamkubali, wanamsubiri Yesu wao. Sawa. Kwa hiyo atakuja kama mwizi. Wale tu walio tayari, mavazi yao ni safi, hawana madoa, ndio ambao watakwenda na Bwana mawinguni. Tusome wote Wakorinto, iko ubaoni. Wakorinto wa kwanza 15, twende. 1, 2, 3. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, Ni kitendo cha haraka sana, kama vile jicho linavyofanya kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italizwa na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tulio hai tutabadilika. Ile hali ya kuharibika itavalishwa hali ya kuto kuharibika. Wathesalonike inasemaje? Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo takuwa na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo na kuonyana kadri muonavyo ile siku inakaribia. Tuseme wote tuonavyo. Sema tena tuonavyo. Kwa hiyo kuna vitu vya kuona, kama nyota ilivyowatangulia na kuwaonyesha njia wale mamajusi, na sisi nimekuandalia nyota 12, yani ishara 12 zitakazomsaidia mtu wa Mungu kujua tuko mwisho, ili aweze kufua mavazi yake. Amen. Ili aweze kufua mavazi yake. Kwa hiyo Yesu atarudi akiwa amepanda farasi baada ya ile dhifa ya mwanakondoo. Baada ya ile dhifa ya mwanakondoo ndipo Yesu atarudi amepanda farasi, kwa sababu atakuja kutangaza serikali ya Kristo mfalme. Nisaidie kusoma Ufunuo 19 mstari wa 11. Twende Ufunuo 19 mstari wa 11, 1, 2, 3. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye anahukumu kwa haki na kufanya vita. Amekuja kupindua serikali ya mpinga Kristo, atakuja kuzuia vita kubwa. Wakati huo mwishoni mwishoni wa ile miaka 7 ya dhiki, kutakuwa na vita kubwa inaitwa Armageddon. Itapiganwa huko Mashariki ya Kati kwenye bonde linaitwa Megido. Ndio maana vita inaitwa Armageddon, yani vita ya Megido, ambapo wafalme wa dunia wanaofanya kazi chini ya serikali ya mpinga Kristo watakapogonganishwa vichwa.
Kwa sababu shetani ni baba wa uongo akiwa anafanya kazi ndani ya mpinga Kristo na yule nabii wa uongo. Kutakuwa na pembe tatu ya ukengeufu kwa kuiga pembe tatu ya utakatifu. Kutakuwa na shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Huo ndio utatu mkengeufu. Sasa hawa watatawala dunia. Mmoja, mpinga Kristo, atadili na serikali za dunia, wakati nabii wa uongo atadili na dini ya uongo. Sasa hawa wafalme wa dunia watagonganishwa vichwa kwenye mikataba feki ya mafuta, ya silaha, ya madawa, ya chakula. Alafu baadaye watagundua kwa nini tunagombana wakati aliyetusainisha hii mikataba yuko Israel na anatawala dunia kutokea Israel. Kwenye hekalu takatifu la Wayahudi ambalo leo halipo, lakini kama maandiko yanasema yule mpinga Kristo atatawala kutoka hekaluni, ina maana hilo hekalu litajengwa. Kwa hiyo hizi vuguvugu unazozisikia za Wayahudi wanataka kujenga hekalu lao kule Israel ni za kutimiza unabii huo. Na ni kitendawili kigumu kidogo, kwa sababu lile hekalu mahali lilipo msingi wake, sijui kama na picha, nadhani na picha hapa, ngoja nikuonyeshe lile hekalu la Wayahudi. La kwanza ni hili hapa, lilijengwa na Mfalme Suleiman. Hekalu zuri sana, hawajaonaga hekalu zuri kama hilo. Halafu baadaye likabomolewa na Mfalme Nebukadreza. Ubaoni nimekuwekea summary. Tukifika kipengele hicho nitakupitisha polepole. Kwa hiyo mkono wa kushoto unaona aliyejenga Mfalme Sulemani mwaka wa 900. Mkono wa kulia nimeweka aliyebomoa ni Nebukadreza mwaka wa 500 kabla ya Kristo. Alafu baadaye likajengwa hekalu la pili wakati Israeli inatawaliwa au inaongozwa na mtu anaitwa Zerubabel, na ni kwa mkono wa Nehemia na Ezra. Ukiangalia mkono wa kushoto unaona Mfalme Zerubabeli alisimamia ujenzi kwa mkono wa Ezra na Nehemia mwaka wa 500 kabla ya Kristo, na hili lilikuja kuvunjwa na Waselusida wa Macedonia. Lakini baadaye Mfalme Herode alikuja akawajengea hekalu jingine ambalo ndilo wanalitambua zaidi, hekalu la Mfalme Herode. Biblia inaposema Yesu aliingia hekaluni, basi ujue aliingia kwenye hekalu la Mfalme Herode. Hekalu zuri sana, mpaka wakamlingishia Yesu na kusema, unaona hekalu letu lilivyo zuri. Yesu akasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, litavunjwa hilo na halitasalia jiwe juu ya jiwe. Mwaka wa 70 Mfalme Tito wa Roma alikuja akaipiga tena Yerusalemu na ikaanguka kabisa, wakavunja kuta zake, choma malango yake na wakavunja lile hekalu. Sasa leo kwenye lile hekalu, ule msingi wa hekalu ndio kuna msikiti wa ndugu zetu, kwa sababu wakati Wayahudi wameondoka pale, wamesambazwa duniani, Waarabu walikuja kuishi pale na wakajenga msikiti unaouona hapo juu ya hekalu, juu ya msingi wa hekalu. Kwa hiyo hayo mawe unayoyaona kwa chini, haya ni mawe original alijenga Sulemani, ni mawe makubwa sana alijenga Sulemani. Lakini haya mawe madogo unayoona kwa juu ni mawe ya ukarabati. Kila mara walipojenga, walipovunja, walikuja kujenga pale pale. Mara zote limevunjwa na kujengwa, limevunjwa na kujengwa, ni pale pale. Sasa safari wanapotaka kulijenga tena, wanataka pale pale. Sasa pale pale kuna nyumba ya watu. Umenusa kinachokuta duniani, sio kitu kizuri. Taa zenu ziwe na mafuta. Kwa leo ukiangalia picha ya Yerusalem, alama ni hilo dungurusho la dhahabu, msikiti wa ndugu zetu watoto wa mama mdogo. Hilo dungurusho la dhahabu ni msikiti wao unaitwa Al-Aqsa, Al-Aqsa au kwa Kiingereza Golden Dome, Golden Dome. Tumefika hadi pale, ukienda lazima ufikishwe. Hiyo ni picha yangu tukiwa pale Ya kwangu na mke wangu tulikwenda na mwalimu Mwakasege huyo katikati hapo. Kwa lazima upelekwe pale, ni eneo la kihistoria. Kwa hiyo hawa Wayahudi bwana wanataka kujenga msikiti wao. Nitaongea vingine kesho kutwa vizito zaidi kwenye kipengele hicho. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sawa. Sasa hebu tuongee kuhusu dalili, tuongee kuhusu ishara ambazo na sisi kwetu ni alama, tusije tukashtukizwa. Hilo ndio somo letu. Atukuzwe Yesu sana. Hilo ndio somo letu. Dalili za kurudi kwake Bwana. Andika Marko 13:1 hadi 37. Sitaweza kusoma mistari yote hiyo kwa sababu ya muda, lakini kama mwalimu lazima nikupe homework. Hebu nenda na wewe ukasome. Nenda na wewe ukasome Marko sura ya 13 yote na Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 pia utaona habari za dalili za kurudi kwake Bwana. Wapendwa, tuko mwisho sana. Sasa nataka nikupitishe kwenye baadhi ya dalili ambazo sio common, sio vitu ukienda kusoma kwenye Marko unakutana na vile vitu tulivyozoea kuvisikia kwamba kutakuwa na majanga, kutakuwa na vita na tetesi za vita. Hayo ni mambo tumezoea kuyasikia. Kwa hiyo na yenyewe pia nimeyachanganya kwenye hizi dalili. Nimeyachanganya kwenye hizi dalili. Lakini kuna baadhi ya dalili hazikutajwa direct. Inahitajika uchambuzi. Kwa hiyo nimechambua chambua pia kwenye maandiko mengine na kuziweka pamoja dalili 12 ili uweze kujua tuko mwisho na usishtukizwe kama wengine watakavyoshtukizwa na wakakutwa hawako tayari. Luka sura 21 inasema atakuja kwa kushtukiza, atakuja kama mtego. Atakuja kama mtego. Hebu nisaidieni kusoma Malaki sura ya 3, 1, 2, 3. Angalieni namtuma mjumbe wangu atakayetengeneza njia mbele yangu, naye atakuja hekaluni ghafla. Umeona hilo neno ghafla? Naye atakuja hekaluni kwa ghafla. Nafikiri niliongezee msisitizo hilo neno kwa ghafla. Linakuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa kujiandaa. Amen. Tuseme wote kwa ghafla. Sema tena kwa ghafla. Asema Bwana. Mstari wa pili, ni nani atakayeweza kustahimili siku ya kuja kwake? Ni nani awezaye kusimama atakapotokea? Kwa kuwa atakuwa kama moto wa mfua fedha na kama sabuni ya mfua nguo. Ataketi kama mfua fedha, asafishaye fedha, watakase Walawi, awatakase watu wa kanisani. Amen. Atakuja kuwatakasa Walawi. Utaiona pia kwenye Petro wa kwanza sura ya 4, kwa maana wakati umefika wa hukumu ya Bwana kuanza katika nyumba ya Bwana. Na ikianza kwetu sisi, hivi mwisho wa wale wasiotii injili ya Kristo utakuwaje? 18, soma 1, 2, 3. Na mwenye haki akiokoka kwa shida. Hiyo kwa shida, ngoja niongezee msisitizo. Kwa shida. Umewahi kutafakari kuokoka kwa shida maana yake nini? Twende. 1, 2, 3. Na mwenye haki akiokoka kwa shida, vipi yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataokoka? Wataonekana wapi? Maana yake kutakuwa na mchujo mkali wa kupima kama unastahili. Anakuja kuchukua kanisa lisilo na madoa, anakuja kuchukua kanisa lisilo na makunyanzi, anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa. Lakini ukiangalia leo kanisani kuna sarakasi za aina zote. Kuna zengwe kanisani, kuna fitina kanisani, kuna uongo kanisani, kuna zinaa kanisani, kuna wizi kanisani, kuna ubaguzi kanisani, kuna mabifu na mauadui kanisani.
Nimesali mimi kwenye kanisa ambalo anaimba microphone hii na anaimba microphone hii wanaimba kama malaika, lakini hao wawili hawasalimiani. Kila mtu anajua wanabifu. Wakati Biblia inasema uchungu wenu usikae hata jioni jua linapozama. Unaruhusiwa kuwa na hasira, lakini sio mpaka jioni. Jifunze kutakasa na kuachilia watu, ni kwa faida yako. Unapomsamehe mtu haumfaidishi yeye, unajisaidia wewe. Parapanda ikilia, umembeba mtu moyoni, una uchungu na hasira. Asubuhi nilitoa mfano wa yule mama ambaye aliingia kwenye dara. Wangapi mlikuwepo asubuhi? Okay, niulize kinyume, wangapi hamkuwepo asubuhi? Kuna mama mmoja akaingia kwenye daladala bwana, akakutana na mchepuko wa mme wake. Yaani hao wawili wanajuana kwamba mimi naiba pale na huyu mama anajua yule mwizi wangu. Sasa unaingia kwenye gari, unamwona amekaa siti ya nyuma kabisa. Huyu mama akakaa mbele mbele hapo, moyo unadunda titintindi titintindi titintindi. Akauliza, Yesu hapa nafanyaje? Na Yesu naye akamuuliza, ulitaka kufanyaje? Yule ni abiria na wewe ni abiria, ulitaka kufanyaje? Sasa kwa kuwa umeuliza, mpende adui yako, mlishe. Imeandikwa, adui usimwombee mabaya, muombee mema, mtendee wema, utapalia makaa ya moto kichwani. Halafu mlishe, mlishe. Feed your enemy, love your enemy. Imeandikwa, haijaandikwa? Wangapi tunaweza kuishi hiyo? Yesu anakutana na msaliti wake anayemsukumiza kwenye kifo cha Mrumi. Yesu hakuogopa tu kifo, aliogopa kifo cha Mrumi. Mrumi ndio alikuwa mtesaji namba 1 enzi ile. Kamatwa na mtu mwingine, usikamatwe na Mrumi. Unaweza ukafa hujaanza kuchapwa kwa pressure tu. Kwa hiyo Yuda ndiye anayemsukuma Yesu kwenye kifo cha Mrumi. Wanakutana uso kwa uso kwenye bustani ya Getsemane. Yesu badala ya kumshushia Yuda radi, kama mimi ningemteremshia Yuda radi grade 1. Fire! Mwana wa kuzimu, unamsaliti mwana wa Adam na busu. Wakati Yuda anaungua pale anakufa, ningemsindikiza na maneno mazito kama mbuzi wa kuzimu, na utaozea jehanamu. Labda kwa ubinadamu wangu ndio ningefanya hivyo, lakini angalia Yesu anaushinda moyo. Shinda moyo. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Uchungu, hasira, maumivu, majeraha yamesababisha watu hawasalimiani kanisani. Wakati Biblia inasema mpende huyo huyo ambaye mchepuko. Sasa ukiambiwa na Mungu mpende adui yako na umekutana naye kwenye daladala, alafu Mungu anakuambia mlishe adui kwenye daladala, maana yake mlipie nauli. Ha! Yule mama akasema, nani? Mimi? Ha! Over my dead body. Lakini baadaye akaushinda moyo. Konda aliposogea akatoa hela akasema wawili. He, na nani? Yule mwenye kilemba cha njano pale nyuma. Alafu akashuka. Yule mama anataka kulipa, yule mchepuko anataka kulipa, anaambiwa umelipiwa. Nani amelipia? Yule anayevuka barabara unamwona yule mwenye nguo nyekundu yule amekulipia. Ah! Kile kitu kilikuwa kofi usoni.
Ananijua mimi ndio mwizi wake na bado kanilipia. Hakuzua varangati kwenye basi, katenda wema. Huyo ndio mwenye nguvu. Ukiona adui anazua varangati na wewe ujue ni dhaifu. Mwenye nguvu anakulisha, mwenye nguvu anakutendea wema, anatabasamu. Unajua huyu dada ndio ilikuwa mwisho kupokea simu ya yule baba. Na ndoa iliponea pale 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 mwisho akasema usinipigie tena. Kanilipia nauli. Imagine. Sasa kumbe uponyaji wa ndoa ulikuwa umetegwa hapo tu kwenye wewe kutii kufanya jambo ambalo moyo wako hauwezi fanya. Ni Mungu anakuwezesha kufanya. Kwa hiyo kanisani kuna shida. Ndio maana atakapokuja ataanzia kanisani, haanzii sokoni, haanzii stendi. Hukumu ya Mungu itaanzia kanisani, na mwenye haki atahukumiwa kwanza. Akiokoka kwa shida, hivi wale walio nje watakuwa wapi? Kwa hiyo mimi na wewe tutahukumiwa tofauti na mataifa. Kwa hiyo tutakaponyakuliwa kwenda kwenye sambusa na chapati za Yesu, pamoja na kwamba unatafuna sambusa za Yesu, utaitwa pia Mgisa Mtebe, njoo mbele, lete hesabu ya kazi. Natoa hesabu pale, afu unaambiwa vema mtumwa mwema. Na kuna watu hesabu zao zitaonekana hazifai, wataambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Watapoteza mbingu kwa sababu ya kazi. Kumbe mbinguni sio tu vazi, bali na kazi inaamua milele yako. Mtumikie Mungu kwa bidii. Mtumikie Mungu kwa bidii. Acha kutegatega. Piga makofi yanayostahili Yesu mwana wa Mungu. Tumika kwa bidii. Unapotegatega haumkomoi mwenyekiti au katibu. Unapalilia taji yako. Kwa hiyo kuna tiketi tatu za kuingia mbinguni. Tiketi ya kwanza ni wokovu. Amen. Wokovu, lazima umkiri Yesu. Baada ya kumkiri Yesu, tunza vazi, vazi lisilo na madoa na makonyanzi. Tiketi ya tatu, kazi. Kazi, mtumikie Mungu kwa bidii. Kuna watu wana wokovu, kuna watu wana vazi, lakini kwenye kazi wana pancha. Watapoteza uzima kwa sababu hawakufanya wito, huduma, karama, vipawa walivyotakiwa kuvitumikia kwa uaminifu. Huyu aliyepoteza mbingu hapa hakuwa mwasherati. Huyu aliyepoteza mbingu hapa hakuwa mshirikina. Huyu aliyepoteza mbingu hapa hakuwa mchawi, hakuwa mzinzi. Alikuwa ni mlokole ambaye hajui kuzungusha talanta. Hicho tu kilimpotezea uzima wa milele. Pamoja na tabia njema alipoteza uzima. Si kwa sababu ya vazi, kwa sababu ya kazi. Si kwa sababu ya utakatifu, alipoteza kwa sababu ya utumishi. Si kwa sababu ya matendo, alipoteza kwa sababu ya matunda. Ndio maana hukumu ya Bwana itaanzia kanisani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwenye Joeli anasemaje? Joeli sura ya pili, 1 2 3. Pigeni mbiu katika mlima wangu mtakatifu. Mlima mtakatifu maana yake nini? Kanisa. Wote waishio katika nchi watetemeke, kwa kuwa siku ya Bwana inakuja. Hiyo siku ya Bwana iko karibu. Ni siku ya giza na huzuni, ni siku ya mawingu na utustusi. Moto utatafuna kila kitu, nchi itatetemeka mbele yao, mbingu zilizo juu zitatetemeka, na jua na mwezi vitatiwa giza, na nyota zitaanguka, zitaacha kuangaza. Naye Bwana atatoa sauti yake akiamuru jeshi lake kwenda kuharibu. Maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, ni nani awezaye kustahimili? Lakini wale ambao wataonekana wanastahili wataingia kwenye harusi ya mwanakondoo ili kwenda kushuhudia